Kawaida msemaji wetu anakuwa mmoja, atakayekuja mwisho atakuwa ni shekhe au yeye ataamua nani afanye majumuisho ya hadhara yetu. Kwa hiyo tumebakiwa na matukio matatu: mawaidha, mlango wa 4 na majumuisho. Jambo linakuwa limekwisha. Bado nasikia minong'ono kidogo. Imam Ustadh, nimezoea kumuita Mzanzibari au Mzanzibari, huyu ni imam. Tafadhali njoo useme. Jina lake anaitwa Sheikh Ali. Kuna msikiti Kigamboni unaitwa Masjid Suleiman, huyu ndio imamu wao. Tuba liman salla ala alhabibi sayyidina Muhammad. Sauti bado. Tuba liman salla ala alhabibi sayyidina Muhammad. Kwenye kumswalia mtume hakuna ubosi. Tuba liman salla ala alhabibi sayyidina Muhammad.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Mwezi aliozaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam unaitwa Rabiul Awwal au mfungo sita. Ndio huu ambao sisi tumo ndani yake. Tunaposoma Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha na kutufahamisha kwamba yeye mwenyewe anamswalia, anamtakia rehma Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini na malaika wake vile vile wanamtakia rehma Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha tukaamrishwa sisi tumtakie rehma Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi, pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii, kwamba hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na malaika wake wanamswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha kwetu sisi tukaamrishwa tukaambiwa, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, enyi wale ambao mloamini mswalieni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi. Amri hii haijahusisha sehemu, haijahusisha idadi, wala haijahusisha namna gani, kama ambavyo vile vile haijahusisha wala haijataja kwamba mtu akiwa mmoja au akiwa kikundi, ili mradi kila mmoja kwa nafasi yake amswalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi. Imepokewa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba siku moja alikwenda sahaba kwake yeye akamwambia, ya Rasulullah, mimi nakuswalia sana ewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini vile vile nina utaratibu wa dua, mimi huwa naomba namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwenye dua yangu ile nakuwa nakutakia rehma vile vile kwa wingi. Sasa mazungumzo yake na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anataka kujua kwamba kwenye ile dua yake amswalie mara ngapi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam jibu lake akamwambia, mashiita, utakavyo, utakavyoweza, kwa idadi yoyote ile. Lakini kwa kuwa alitaka specific idadi maalum ili aridhike katika nafsi yake, akaendelea kumuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, arroba, nifanye robo ya dua yako niwe nakuswalia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mashiita, utakavyo, fa inzita fa huwa khairu lak, Lakini ukizidisha zaidi ya robo, hiyo ni bora kwako wewe. Bwana yule hakuridhika tena, akauliza tena, akasema fakultu nisfa, akasema basi nifanye nusu. Kwenye dua yake ile, pengine kama ilikuwa inachukua masaa mawili, saa nzima mswalie Mtume Bwana sallallahu alaihi wasallam, alafu ni saa nyingine moja aombe dua nyingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mashi ita utakavyo, fa inzita fa huwa khairul lak, lakini ukizidisha zaidi ya nusu, hiyo ni bora kwako wewe. Akamwambia fakultu thuluthaini, basi nifanye thuluthi mbili. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamrudizia jibu lile lile, akamwambia mashita, utakavyo, fa inzita fa huwa khairul lak, ukizidisha zaidi ya thuluthi mbili, hiyo ni kheri kwako wewe. Baada ya kuambiwa hivi, bwana yule akasema aj'al laka salati kullaha, basi mimi nitafanya kwenye dua yangu ile dua nzima na kuswalia wewe tu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yaani kukuswalia wewe ndo nitafanya ndio dua yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia idhan, ukifanya hivyo tukfa hamaka wa tukfaru dhambaka, kwamba ukifanya hivyo misongo yako ya mawazo, wasiwasi wako wa moyo utaondoka, utakuwa na moyo mwepesi kabisa, lakini vile vile utasamehewa madhambi yako. Kwa hivyo miongoni mwa kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi ni pamoja na kufutiwa madhambi. Kwa hivyo sisi wafuasi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tunayo fursa hii, tufanye kwa wingi katika kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tusipoteze fursa hii, wala tusiingie kwenye mijadala ambayo haina ulazima au mijadala ambayo haina mashiko, bali kila mmoja wetu afanye bidii, afanye hima katika kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa idadi gani, mara ngapi, mahala gani, mashita, utakavyotaka. Fa inzita fa huwa khairul lak, lakini ukizidisha hiyo ni kheri kwako wewe. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi tuwe miongoni mwa waja wake waliokuwa wema, wanaosikiliza maneno na kufuata kwa mazuri. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Inaonyesha hatujamuelewa. Kasema ukimswalia sana mtume shida zinaondoka. Sallu ala alhabib. Tuba liman salla ala alhabibi sayyidina Muhammad. Jamani, ujumbe tumeusikia, tumswalie sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukimswalia sana basi tutasamehewa madhambi yetu na shida zitaondoka. Huo ndio ujumbe. Ukimswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam unasamehewa madhambi na shida zinaondoka. Hapo panaweza pakaja swali, madhambi, yani ukikosea huku ukimswalia Bwana Mtume Muhammad sio kwa makusudi, yani unakusudia sema mimi nakwenda alafu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, sio hivi, utakuwa hujaelewa. Sijui naeleweka. Tuba liman salla ala alhabibi sayyidina Muhammad.